Kwa hiyo kiufupi huyu kichaa kusoma.
Ndiyo bosi, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na utaratibu, mkifungua shule basi mnaanza kufanya usafi. Kwa kipindi hicho tulikuwa tujaanza kusoma, tulikuwa tunafanya tu usafi wa mazingira, na ndipo hapo ambapo mwenzangu huyu aliacha shule.
Kwa hiyo sasa Kimwaga, na wewe ndo ukufikiria ukaamua tu mchukue kichaa wako uniletee hapa moja kwa moja. Unataka aje kufanya nini sasa?
Kwanza kabisa huyu ni ndugu yangu, na pia nilijua kabisa akija hapa mnaweza mkawezana kidogo. Kwa hiyo ndo alikuwa mategemeo yangu hayo, ndo maana nikamleta hapa.
Tutawezana? Wewe hicho kichwa unaona ni cha kawaida? Unaanzaje kwanza kukiweza kichwa kama hicho?
Mzee, hivi umekiona kichwa chako? Yaani bora cha kwangu. Cha kwako hicho kina nywele nusu nusu hicho.
Kwa hiyo kijana, unadiriki kusema kwamba mimi na nywele nusu, si ndio?
Mzee, sio nadiriki kusema. Yaani nywele zipo nusu. Wewe mwenyewe si unaona sehemu zingine hazipo. Na wakati huo huo wanasemaga akili ni nywele. Sasa hapo nashindwa kuelewa sasa.
Yaani umediriki kusema tena kwamba mimi sina akili, si ndio?
Mimi nilikuwa nazungumzia nywele. Hapo kwenye akili nadhani umejiongeza mwenyewe. Kwa sababu tu nilisema kwamba akili ni nywele, sasa wewe za kwako zipo nusu. Kwa hiyo mimi nilishia kusema tu nywele. Kwenye akili hapo ni wewe ndio umesema.
Sasa tukienda na hicho kigezo cha kusema kwamba akili ni nywele, mbona wewe za pembeni zako umezinyoa? Au ndo zinasababisha na wewe unakuwa dishi?
Mzee, yani hapo kwenye udishi nadhani utakuwa wewe ndo dishi. Kwa sababu mimi za kwangu nimezinyoa, zipo ila nimezinyoa. Lakini wewe za kwako zimekunyonyoka.
Kijana, hivi huo mdomo wako unakusaidia nini sasa? Maana unajisahau kabisa kwamba hapa umekuja kuomba kazi. Sasa huo mdomo wako huo.
Mzee, mimi mdomo wangu huu unanisaidia kula pamoja na kuzungumza. Sasa sijui wa kwako, sijui ndo kazi yake kusengenya wafanyakazi.
Kwanza kijana, unafanya makosa makubwa sana ya kujibishana na mimi ndo bosi wa hapa ambaye unategemea ni kwa ajili. Sijui unanielewa?
Mzee, hasa bila wewe kunisemesha, mimi nakujibuje sasa? Ni lazima wewe niulize ndo nikujibu. Au hapa nipo napoteza muda wangu eti?
Hehe, nadhani toka uongee sasa hivi ndio umeongea kitu cha maana. Ila mengine yote ulikuwa ni utumbo. Ni kweli hapa umekuja kupoteza muda wako.
We mzee, kweli akili ni nywele na we hauna. Sasa kama ulikuwa unajua kama nilikuwa napoteza muda wangu, maswali ulikuwa unaniuliza ya nini sasa?
Kwanza kosa unaolirudia ni la kuniambia kwamba mimi sina akili. Unategemea mimi ni kwa ajili mtu ambaye maneno yanakufyatuka tu bila kufikiria?
Mzee, mimi nimezungumzia nywele, sijazungumzia akili. Nimesema akili ni nywele na za kwako zipo nusu. Nadhani hapo wewe ndio itakuwa maneno yanakufyatuka, kwa sababu mimi naongea ukweli. Nywele zako zipo nusu.
Yani si ni kwa nini nilikuwa naongea na wewe? Kuongea na wewe ni kujitafutia mapresha tu. Mtu mwenyewe akili hazijakaa sawa, mkasi kichwani. Ha, vurugu tupu tu hapa. Ni mwanamia niendelee na Kimwaga.
Yani bora hata wewe pressure. Mimi unataka kunipa kabisa ugonjwa wa akili na maswali yako yanavyokufyatuka hayana kichwa wala miguu. Unanipa wakati mgumu sana kufikiria na kukujibu.
Hasa ugonjwa wa akili upate mara ngapi? Huo mkasi ulionao kichwani na akili zako za bangi zinatosha kabisa kuthibitisha kabisa kwamba wewe una ugonjwa wa akili na uko sawa. Na kwanza nishamalizana na wewe. Kilichobaki tu ni kuongea na Kimwaga anipe details za mwisho nijue naamua vipi juu ya kichwa kibovu kama chako kufanya kazi hapa ama kusepa. Haya, umeona chuma ulichoniletea hicho kinadiriki kuniambia kwamba mimi sina akili. We mwenyewe nadhani umesikia.
Labda hapa bosi nikurekebishe kidogo. Amesema kwamba una nywele nusu, lakini kwenye swala la akili alikuwa anazungumzia msemo tu kwamba akili ni nywele na kwamba za kwako ni nusu.
Kwa maana hiyo Kimwaga, na wewe unamsapoti mwenzako kwamba mimi sina akili, si ndio?
Bosi hapo utakuwa umenielewa vibaya. Mimi ninachokizungumzia tu ni ambacho nakiona kwamba nywele zako zipo nusu, eti zipo nusu tena. Yaani sio kwamba yani hazipo zote, yani hazijatimia kidogo. Kwa mimi ndio ambacho nilikuwa nakizungumzia hicho, lakini kwenye swala la akili Huo ni msemo tu.
Haya, si umesema kwamba akili ni nywele, halafu za kwangu zipo nusu. Kwa maana hiyo akili zangu ni nusu, si ndio?
Hapo sasa bosi, mimi umeniacha kidogo kwa sababu mimi nimeishia tu kwenye nywele ambazo ziko nusu. Lakini huko kwenye akili wala hata mimi simo huko. Mimi nazungumzia tu nywele.
Haya, tuachane na hayo. Wewe toka nimekuajiri hapa pamoja na kazi ambazo ulikuwa unazifanya, je, wewe unategemea kwamba huyu kichaa anaweza akazifanya hizo kazi?
Bosi, mbona kama swali lipo kimtego sana?
Hi, sasa kama ni mtego si utegue au?
Bosi, kwa kazi ambazo nazifanya mimi hapa inategemeana kwa kweli, kwa sababu huyu mwenzangu inategemeana na siku yenyewe atakavyokuja. Anaweza siku akaja hapa akakiwasha tukapoteana hapo ofisini, na siku nyingine anaweza akaja akawa tu kawaida na mambo mengine akaendelea.
Umeona maelezo yako, yaani nazilisha kabisa huyu kiumbe, sijui ulimuokotea wapi au alifufuka huyu kijana.
Kiukweli bosi, mimi mwenyewe najiuliza kuhusiana na huyu rafiki yangu.
Haya, kwanza kabisa huyu kichaa wako historia yake ya familia haieleweki, mfumo wake wa akili wa hovyo, mkasi mara kichwani, elimu hana, kusoma kwenyewe ndo hivyo tena. Unategemea nini sasa kwa mtu kama huyu kuja kufanya kazi hapa?
Kiukweli bosi, rafiki yangu ana akili kidogo za kuchomelea, yani mpaka za booster. Lakini kwa mimi ninavyojua ni kwamba ana uwezo wa kuchapa kazi. Sema ndo hivyo, siku bomu likilipuka basi mambo yanakuwa sio sawa tena.
Haya, sawa, umesema nachapa kazi. Haya, mara pap, siku bomu linalipuka, akili yake inaruka, halafu niko na wateja wa muhimu na wageni wakubwa. Unadhani nini kitatokea hapo?
Bosi, kwa ninavyomjua rafiki yangu, siku hiyo bomu likiwaka kichwani mwake, nadhani kutakuwa ni mtifuano tu hapo, fulu vumbi, fulu kuvurugika kabisa.
Haya, nadhani wewe mwenyewe umejisikia maelezo yako ulivyosema. Huyu kichaa wako hapa simuhitaji. Sidhani kama atanifaa. Inawezekana sawa nachapa kazi, lakini vipi siku akija kuharibu? Kwa hiyo cha kukushauri, mchukue huyo kichaa wako, mpeleke sehemu nyingine akafanye kazi. Mimi hapa tutashindwana. Haya, nisikilize vizuri we kichaa. Kwa mujibu wa maelezo yako wewe ambao ni utumbo mtupu, pamoja na maelezo kidogo ya Kimwaga, nilichokiona sina cha maana ambacho nilichokitegemea wala kukitaka kukijua. Wewe huwezi kufanya kazi hapa kulingana na matatizo yako ya akili na mkasi wako kichwani na majibu yako ya hovyo yanakufyatuka tu. Kwa hiyo cha msingi, ondoka hapa, nenda katafute vichaa wenzako kule, nenda kafanye kazi. Hatuwezi kufanya kazi na kichaa kama wewe. Mzee, mimi mwenyewe siwezi kufanya kazi na wazee ambao wana nywele nusu, ambao wanasema akili ni nywele, halafu wewe zipo nusu. Kwa hapo pigia mstari. Kwa namna hiyo, mimi mwenyewe siwezi kukaa hapa kufanya kazi na watu ambao akili hamna. Sana sana utanipa tu ugonjwa wa akili. Haya, Kimwaga, naomba mchukue kichaa wako mpeleke ulipomtoa. Tena sina hata haja ya kupelekwa, nilikuja mwenyewe, mlango naujua. Haya, tena ni bora mlango anaujua ulipo. Sasa Kimwaga, kuanzia leo usiniletee vichaa hovyo, watu sijui wenye mkasi kichwani, sijui wachapaji, sijui wenye uwezo mdogo wa kufikiri, sijui wenye unyumbu ndani yake. Sitaki. Sitaki mfanyakazi yoyote kuanzia sasa. Na we kazi ikikushinda, nitatafuta mtu mwingine atakuja kufanya kazi hapa. Tumeelewana Kimwaga?
Ndiyo bosi, nimekuelewa.
Haya, unaweza kwenda na wewe.